Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady kufika Tanzania imekuwa ni gumzo.
Sana.
Imekuwa ni gumzo.
Ni bonge la story sana. Toka jana nilikuwa nasema yani kabla hajaja nilikuwa nasema kama unajua Zari akifika Insta itatetemeka. Unajua na Zari mwenyewe alishawahi kusema kwamba nikija muhame. Yani kwanza alisema kwamba akija Tiffah muhame, na anakuja baada ya ndege tukishafunguliwa mipaka anakuja, nitakuwa muhame.
Kweli watu wameshaanza kubeba mabegi.
Kweli nimeamini Zari ni upepo. Zari ni jini.
Jana bwana Zari baada ya kutua Bongoland, kuna shabiki mmoja hivi aka comment kwenye posti ambayo tuliweza kuposti kipindi tuko kule uwanjani pale airport.
Uwanja wa Taifa. Eti uwanja wa Taifa, Airport.
Uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Mambo mengi ndugu.
Kipindi tuko pale bwana, nikaona comment moja shabiki anasema kwamba najua kesho anatugeza mtova work.
Kabisa.
Lazima tupige kazi kutokana na tukio lililo
Matukio yanayoendelea sasa hivi ni yapi?
ni mengi.
Kwa sababu unajua ni story kubwa sana. Kwa sababu tunajua kwamba Diamond amekaa muda mrefu sana hajakutana na Zari. Alikuwa kabla, baada ya Zari kuwa ameondoka, tukaja kumwona yupo na Tanasha. Tanasha kakaa naye, asili Tanasha naye ana maisha yake. Diamond akabaki single boy. Sasa amekuja mtu ambaye watu wengi tuseme tunaweza kusema ana mashabiki wengi kuliko mababy mama wote ambao wa Simba.
Kwa Yeah.
Maana unamwona tu mtu mbona anamshamsha sana. Kwa hiyo unajikuta, nikasema kwamba mimi kwa upande wangu naweza kusema katika wanawake ambao Diamond yani ashawahi kuwa nao kwenye mahusiano, Zari anaweza kuwa na mashabiki wengi sana.
Kweli eh?
Anafuatiliwa sana.
Juma Lokole baada ya Zari kutia timu anasema kwamba chuma kimewasili, mtoto mbichi, machuchu saa sita.
Maana Juma Lokole anamuita mtoto mbichi chuchu saa sita, wakati zamani alikuwa anamuita kwamba kilomita zimesoma.
Leo Juma Lokole anamuita Zari mtoto mbichi. Kilomita zimesoma.
Mwanamke aisee jamani.
Naona huyu hapa anasema kwamba jamani, tuweni wa kweli, tuache roho mbaya. Jamani, Zari ana nyota jamani, tazameni mafuriko.
Na hapo ilikuwa ni, na, unajua kuna watu, unajua kuna hivyo, unajua kuna watu wanaweza wakaanza leo asubuhi kumtafuta.
Ilikuwa watu wamekata tamaa.
Yuko kalala wapi? Watamkia kwa Mama Dangote, wanamtafuta kalala wapi?
Mwingine anasema kwamba jamani, leo mimi silali, timu Zari tunavyo smile mpaka raha jamani, roho zao zinawauma upande mwingine.
Wanateseka, wanaweweseka.
Kwa sasa kwamba yani umekuwa wa kwanza kuposti, yani Juma walai hujakosea. Kwamba hawajakosea kukupa hilo jina, ungeitwa Yohana aki Insta ingepoa mno.
Kwa kuita Juma Lokole amempatia kwa amekuwa mtu wa kwanza.
Amepatia.
Yeye ndo mhusika, wao ndo familia, yani wao ndo wanahakikisha mambo yanakaa poa. Wanahakikisha je, hiki kitu hiki kinacho, yani Juma Lokole yani yuko hivi kachemka. Alikuwa anasubiri kwa hamu.
Huyu anasema kwamba wei, tumbo linaniuma, yani mimi utazani ndo nimezaa na dai jamani.
Watu ni hatari. Mashabiki hao yani.
Eti tumbo linauma utazani yeye ndo amezaa na dai.
Hatari sana.
Kwa sababu kwamba jamani hadi nimefurahi. Kuna sababu kwamba yani Zari ana nyota bwana. Leo Insta nzima macho na masikio yote kwa Zari. Hutaki kunya boga, kachambe na mkaa.
Hatari sana.
Kwamba hutaki?
Kunya bogo chambe na mkaa. Ndio utajua hujui. Utajua hujui kwamba umeshajua.
Kwa sababu kwamba chefu.
Watu wengine kuna timu pinzani hupo hawajafurahia kabisa.
Kwa sababu kwamba wawe nina raha jamani, leo usingizi wangu mnono.
Timu Zari leo wana, of course, yani kama unaposikia timu Zari wamegusa sehemu ambayo chokuwa nakitaka, unajua kuna watu walikuwa wanaombea warudiane, hata warudiane, hata tu wakutane tena kwa mara nyingine. Basi ndoto zao zimekamilika kweli. Kwa hivyo unajikuta mwaka 2020 kwa kunakuwa ni burudani sana.
Huyu anasema kwamba dadek inauma hii. Da, Mungu awatie nguvu wanawake wote waliodate na Diamond.
Kwamba sasa hivi hali walizonazo sio nzuri. Nani sasa?
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli?
Inawezekana ni kweli ndugu yangu. Kutata labda hata kadada yetu Katanasha ndugu yetu huko, kutata muda umebadilika kabisa. Huenda lakini
Kwa sasa kwamba mwenye nyumba kaingia. Kwa sasa kwamba kelele ya kwanza kwa mke wake wewe. Kwa sasa kwamba kiufupi nimefurahi sana. Kwa sasa kwamba the queen kawasili. Kwa sasa kwamba anajishaua.
Malkia dada mwenyewe superstar.
Zari anajishaua.
Ana pesa zake. Mtu anafika anajiamini, ana hela zake, ana pesa. Nini utambabaisha? Yaani yeye hayumbishi chochote.
Amekonda. Ni sauti za wabongo zilizosikika.
Kwamba kapungua.
Unasikia bongo anasema amekonda, lakini Zari kama bonge.
Mbona kuna kanenepa sasa hivi, kaongezeka sana. Kaongezeka ni watu huku juu nini.
Angekonda angesema maisha ya shida.
Watu wangeweza kusema ameshachalala, ameamua aje, amejirudisha mwenyewe, lakini sasa hivi yuko mwili umenawili zaidi.
Kwa sasa kwamba woyo mambo ni bulbul, sio kwa raha hii nilionayo kwa sasa. Kwa sasa kwamba mbona watoto wamepoza kama mkojo wa ngedere.
Watu walikuwa wanashangaa, unajua watoto wamefika pale walikuwa vile
Kwanza watoto ndo mara yao ya kwanza.
malao ya kwanza.
Jamani hao vipi?
Alafu mnakuja mnawaandama, yani mtoto mdogo kama Tiffah tunamwikia mamaiki sisi, Tiffah mpaka akachanganyikiwa.
Wanatokea maiki. Alichanganyikiwa.
Nini hiki?
Nilimwona pale Tiffah alichanganyikiwa maiki nyingi.
Alishindwa kuongea. Alishindwa, imekuwaje kwanza hii mambo hii? Of course kumbe yule mtoto ni superstar ndugu yangu. Mtoto ni superstar kwa sababu ukiangalia mtoto mdogo kama yule, mic kama 50 hivi, Ziko pale, vipi Tiffah sema.
Niliona umejaribu kupenyeza.
Lakini watu wananibana, kasema vipi tena ndugu yangu? Mbona mnanizuia jamani, eh? Waniache kidogo niongee na mtu.
Huyu hapa kwamba hawakutegemea kuona umati wa watu hapo airport na miaka zaidi ya miwili ni mingi sana. So mixed feelings ni normal kwa binadamu yeyote, hata ungekuwa wewe ungeshangaa. Ya, kweli.
Alafu kikubwa ni kwanza wale bado ni wadogo.
Hapo wale watoto walipoondoka hawajawahi kukutana mambo kama haya popote.
Hawajawahi kukutana na vitu kama vile walikuwa Tiffah alikuwa ni miaka 3, sawa? Nillan alikuwa na miaka 2. Sasa hivi miaka 5, huyu hapa ni miaka 4.
Hasa miaka miwili ulikuwa unaenda kwa mmoja nini?
Huwezi hata kwanza ajui.
Sasa hivi kamekuja, ndo maana watu wengi wanataka kufahamu. Sasa kanashangaa.
Nini?
Nyie alikuwa anashangaa.
Yaani Tiffah alikuwa anashangaa, "Oi, nini imekuwa nini leo tena huku tumeingia wapi huku?" Ila kidogo matumaini yanakuja, light kama sasa ndo kwamba anahojiwa afu mamake hayupo. Angekimbia, angelia.
Angalia.
Lakini mtoto ile anajiamini yule. Mtoto anajiamini sana.
Kwa sasa kwamba wewe nimefurahi kama nina undugu naye.
That is the boss lady.
Kwa sasa kwamba mama mwenye nyumba kaja ndani, nani anabisha?
Nani ni mwingine anabisha?
Kwa sasa kwamba wow, nimefurahi jamani. Kwa sasa kwamba hata yeye mwenyewe kashangaa, waandishi kama wote. Da!
Alikuwa anamsubiria.
Kwamba Zari the Boss Lady kashangaa.
Kashangaa. Unajua hapo ndo unajikuta anasema kwamba mimi ni superstar. Tanzania anakubalika.
Tulikuwa pale bwana.
Yaani watu kumbe wananisubiri mpaka saa 2.
Ila sema tulichelewa.
Ndio hivyo ndugu yangu bana. Lakini tulifika kwenye tukio.
Tulienda yani nasema alichelewa yeye, yani alitugadisha pale.
Alichelewa kwa okay Zari ya kutoka watu kutoka saa 11 wako pale saa 12, saa 1, kwa sababu wasema ndege kutoka Kenya itafika saa 1 hapa. Watu saa 1 mna ilikuwa saa 12 saa 12 na madakika yake.
Sasa tunafika kule saa ngapi? Saa 10 na saa moja moja.
Lakini ndio hivyo.
Watu geza ngine wakasema, tugeza mko wapi? Mbona mtuletei? Nikasema tulie.
Tulieni, tulieni, sisi tuko kwenye mchakato.
Mambo hayaendi kwa haraka namna hiyo.
Kwa sababu tena tutakuwa mtoke kule mrudi huku mfanyeje kutengeneza mambo yakawa ni burudani, lakini
Mwanze kuedit mfanye nini? Kwa sasa kwamba watoto wetu hatimaye ndani ya mjengo.
wako ndani ya Bongoland.
Kwa sasa kwamba wewe, kwa sasa kwamba sipati picha hali ya Tanasha na Hamisa ka. Anasema kwamba kweli Juma nikupe.
Juma ni anakuganda kila kona.
Kwa hali ya Tanasha na Hamisa ni mbaya.
Mimi sidhani, lakini ila wanaweza kawa sometime maumivu yakawepo, au akajikaza kisabuni, si unajua lolote linaweza ikatokea kweli.
Hey. Hatari sana bwana.
No.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.